Leo Januari 7, 2020, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com, lakini leo na kurudisha mpaka Julai 7, 2019. Kwa wale watu ambao wako karibu sana na mitandao, mtakumbuka kulizuka mjadala mkubwa sana Twitani baada ya Waziri Makamba kuandika na Waziri Kigwangalla kumjibu. Ilikuwa ni ishu ya cable cars, namaanisha yale magari ambayo yanapita juu kwa ajili ya kubebea watalii. Waziri Makamba nakumbuka aliandika, inabidi watu wa mazingira tupitishe na kutoa cheti kwanza kabla hawajaanza, na tutafanya studies ili kujua madhara kwa mazingira na udhabiti wa mitigation measures. Hii alikuwa ameandika waziri, alikuwa ni waziri wa mazingira January Makamba, aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Haikukaa muda mfupi sana Waziri Kigwangalla akaja akamjibu, hivi kuna nchi ngapi zimeweka cable cars kwenye milima yake? Hizi haziharibu mazingira. Cable inapita juu inaharibu mazingira gani? Zaidi ya ekari 350,000 za misitu zinapotea kila mwaka nchini. Ipi ni hatari kubwa? Watu wa mazingira wamechukua hatua gani zaidi ya makongamano tu? Baada ya mjadala huu nikasema si mbaya, nikamtafuta mtaalam na mshauri mwelekezi wa sera, mazingira, wezeshi ya biashara na utalii, lakini pia ni mshauri wa mipango mikakati wa miradi, ni mwanaharakati huru, lakini pia ni mchumi, lakini sana sana amebobea katika masuala ya utalii. Anaitwa Moses Ngeleza Laizer. Anatueleza athari au kama kuna faida kutumia cable cars, na haya ndo majibu yake.
Labda mimi nitoe tu kama maswali pengine ambayo inaweza kumsaidia mtu yote kufikiria unapofikiria swala la cable cars. Cha kwanza, tunapokuwa tunafikiria kuzalisha product mpya, kuzalisha bidhaa mpya, kuna namna pia tunapaswa kufikiria kwa kuangalia nafasi unayoipa ile bidhaa yako. Mlima Kilimanjaro kwa mfano, kwa sasa hivi Mlima Kilimanjaro ni mlima, tunasema mlima wa pili duniani kwa urefu baada tu Everest, lakini mlima wa kwanza Afrika. Hiyo peke yake ukiweza kuposition ile ukaibrand vizuri ukaitengeneza, Mlima Everest, gharama ya kupanda ule mlima ni dola 100,000. Gharama ya kupanda mlima wetu kwa siku ni dola 70. Kwa nini usitengeneze hii product yako hii ambayo tayari unayo ya mlima, kuliko kuja na pengine kufikiria vitu vipi, ukaitengeneza, ukaiposition, ukaiuza kwa gharama? Kwa sababu unaweza kuuza kwa gharama. Nani leo asiyetamani kupanda mlima Kilimanjaro? Mimi nadhani tunahitaji kuitazama kwa mtizamo huu. Tunapofikiria watalii kwa nchi yetu, tusifikirie, ndio maana sasa ile nitangulia kusema pia tuangalie na ubora wa watalii wenyewe, sio idadi tu. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukaangalia namna ya kuiangalia hii bidhaa ya mlima, tukaangalia namna gani tukaiuza kwa ubora zaidi, kila mtu akatamani kuja, hata kama watalii wachache tulionao, lakini wakatulipa kwa ghali zaidi. Hiyo namna moja ya kuitazama. Namna nyingine ya kuitazama ni kwamba unapokuwa unatengeneza bidhaa yoyote, sio kila mteja ni mteja wako. Kuna wateja ambao unasema hawa si wahitaji, hawa na wahitaji. Kwa mfano mteja wa kupanda mlima kwa cable car, mimi naona kama sio mteja wa mlima huyu, kwa sababu unapopanda mlima unatafuta uhodari. Unachouza pale ni ile uhodari, championship, kwamba bwana mimi nimepanda mlima Kilimanjaro, nimepewa na cheti nimepanda. Lakini unapopanda kwa cable car ni kitu gani ambacho unakitafuta katika kupanda mlima? Ukiangalia vile vile ajira, ukitazama kwa upande wa ajira, tunapata mgeni mmoja anayepanda mlima anapanda na watu wasiopungua watano, vijana wa Kitanzania. Na hapa naipongeza serikali sana kwa sababu hata sheria yenyewe iliweka wazi kabisa kwamba biashara ya mlima itakuwa ni biashara ya wazawa. Hili ni jambo zuri. Walitazama wazawa na wakaona kwamba wanatakiwa kunufaika na biashara hii. Vijana hawapungui watano wanaoenda na mgeni mmoja. Unapoongeza mgeni wa pili, unaongeza na watu wasiopungua watatu hadi watano unapoenda kuongezea watatu, kwa sababu kuna mpishi, kuna msindikizaji wa watalii. Hawa anaweza kaongoza hadi vijana wageni watatu, wakiongezeka unaongeza pia kwa mujibu wa namna kazi inavyoongezeka. Lakini Kuna mtu anayebeba hii mizigo ya watalii, anayebeba begi lake mmoja, mwingine anabeba chakula, mwingine anabeba malazi ya wale watalii. Kwa hiyo mgeni mmoja anaajiri sio chini ya vijana watano. Sasa hii pia ni swala la kuangalia. Swala la cable car unabidi uliangalie kwamba je, ni kwa namna gani itaathiri ajira, kama inaathiri ajira au haitaathiri ajira. Ukiangalia haya mambo yote, haya mengine ya mazingira ambayo alikuwa anazungumza, mimi sipendi sana kuongelea hiyo, lakini ukiangalia swala la ajira, ukaangalia namna ya kuposition bidhaa yako sokoni, uuze ghali, ukaangalia namna gani pia bidhaa ambayo unataka kuileta sokoni isiathiri bidhaa zingine ambazo unazo. Kwa mfano, unatakiwa ujiulize pia, nikileta mtu anayepanda kwa kutumia cable car mfano, anaathiri namna gani soko la wale ambao kuna mwingine anapaswa apande, na unapopanda wanapanda mlima kwa siku 6 hadi siku 10 na inategemeana. Je, ukileta cable car, je, anaweza kawa anapanda kwa siku moja anarudi siku hiyo hiyo? Je, hakuna mapato kidogo hapo unapoteza au utaiweka namna gani? Kwa hiyo haya ni maswali ya kujiuliza. Sipingi na sikubaliana nayo, lakini nasema kama wadau tunapaswa tukae na kujiuliza maswali kama haya.